Kimsingi mchezo huu unaweza ukautazama katika engo nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo timu zote mbili zina wachezaji ambao kwa uwezo binafsi wanao uwezo wa kuamua matokeo. Tukianza na wenyeji wa mchezo huo Young Africans, wana hao wachezaji ambao wameshawahi kufanya hivyo mara kadhaa, tena si ni zaidi ya mchezaji mmoja. Unamtaja mtu kama Pacome Zouzoua, ana huo uwezo, timu imezidiwa wala timu haieleweki ipate matokeo kwa namna gani, yeye binafsi anao uwezo wa kuifanya timu ikatembea katika mabega yake, katika mgongo wake, na timu ikaweza kupata matokeo. Ana kiwango bora sana, ni kama alianza kwa kustaki hivi ligi kuu ilivyokuwa imeanza, lakini kwa sasa gari linaendelea kuwaka. Mchezo uliopita wote performance, wote finisher, wote striker, goli ambalo alifunga dhidi ya Singida Black Star ni uwezo binafsi, kulikuwa hakuna dalili ya kufungwa goli. Lakini sio huyo tu, Stephane Aziz Ki, yes, si Azizi yule ambaye alikuwa top scorer season iliyomalizika 2023-24, lakini bado akiwepo uwanjani muda na wakati wowote anao uwezo wa kuonyesha jambo lolote. Lakini si Azizi peke yake, bado na mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, moja kati ya silaha kubwa ya Young Africans katika season hizi mtawalia msimu uliomalizika, msimu huu Maxi Mpia Nzengeli ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatembea maeneo mengi sana ya uwanja, unaweza ukasema hivyo. Amekuwa na wastani mzuri sana wa kubalance energy yake kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Ili kuthibitisha hilo, tazama kwenye mechi ambazo Yanga ameshuka dimbani, mechi 8, mechi 7 zote ameweza kuanza dakika zote 90. Mechi iliyopita dhidi ya Singida Black Star ndo tuliona ameanzia benchi na baadaye akaingia mchezoni kwa maana ya dakika almost dakika ya 70. Kwa hao wote ni wachezaji ambao wanaweza wakaibeba timu mabegani mwao, lakini Clatous Chama pia ni mmoja kati ya wachezaji hao ambao wanafanya hivyo. Lakini mtu ambaye haimbwi zaidi ni Mudathir Yahya Abbas, box box midfielder, kazi nzuri sana ambayo wanaifanya kwenye kumalizia mipira midondoko. Mipira midondoko ni ile mipira ambayo umepigwa mpira mrefu, second ball, nani ambaye anaweza akacheza second ball? Mudathir Yahya amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara sana. Kwa nikiangalia kwa Young Africans kuna namna fulani ambavyo naona hata kama mchezo ukiwa ni mgumu, kuna hawa wachezaji ambao yeye binafsi anaweza akaibeba timu mgongoni mwake, japokuwa performance ya Yanga bado haijarejea ile yenyewe. Yani ukitaka kui discredit Yanga usifananishe na timu nyingine, ifananishe na kiwango chake yenyewe katika season iliyomalizika. Kwa hivi sasa Yanga kuna baadhi ya wachezaji ambao bado viwango vyao havijarejea kwa ile 100%, lakini so far so good. Matokeo yanapatikanika. Wanasema timu kubwa ambayo inapambania ubingwa inataka kutetea ubingwa wake, hata katika zile siku ambazo haina kiwango bora inapaswa kushinda mechi, hata katika zile siku ambazo mchezaji kaamka vibaya, na tunajua kwa mfanyakazi yeyote zipo siku ambazo unawezekana ukawa hujaamka vizuri. Kwa hiyo Yanga amekuwa hivyo akishinda katika zile mechi ambazo siku hiyo anaonekana hayuko vizuri. Lakini kwa upande wa Azam FC, hata wao wanao wachezaji ambao wanaweza wakaamua mechi, Unamtaja Gibril Sillah, amekuwa akifanya hivyo, na moja kati ya wachezaji ambao ni hatari sana kwa Azam FC. Msimu iliyomalizika kulikuwa na utatu mtakatifu ambao ulikuwa moto kweli kweli. Tight marking utamfanyia nani? Ulikuwa na Faisal Salum, Gibril Sillah pamoja na mchezaji ambaye aliondoka katika season iliyomalizika akasajiliwa na moja kati ya timu za Kiarabu. Moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaimbwa sana katika viungo vya Chamazi. Na kuelekea mchezo huu nafikiri silaha kubwa kwa Azam FC ni kwa Gibril Sillah pamoja na kwa Faisal Salum. I don't know kama atakubaliwa kujiunga na kikosi cha Azam FC akatoka kwenye kambi ya timu ya taifa. Si mwingine na mtaja mchezaji ambaye amekuwa na uwiano mzuri sana wa kuweza kufanya finishing, lakini pia wa kuweza kuondoka na kijiji cha watu. Aliitwa kwenye timu ya taifa na bado yuko na timu ya taifa ya Tanzania. Mpaka siku ya jana kulikuwa na taarifa ambazo zinaweza zikamruhusu Yeye akarejea kujiunga na Azam FC kwa ajili ya kucheza mchezo jioni hii ya leo. Lakini so far mpaka hivi sasa kwa kikosi almost kikosi cha Azam FC nikitazama kina wachezaji wawili pekee ambao wanaweza kuibeba Azam FC ambayo ni Faisal Salum pamoja na Gibril Sillah. Hawa zile 1v1 uwezekano kushinda ni mkubwa sana, lakini pia hata namna ambavyo speed reaction wanavyokimbia na mpira, naona kabisa Yanga jicho kubwa ni kwa hawa wachezaji wawili. Lakini katikati ya uwanja kuna bato ambao naiona Adolf Mtasingwa, moja kati ya wachezaji bora kabisa wazao ambao wanafanya kazi nzuri sana, lakini pia wataenda kukabiliana hapo katika ile na James Akaminko pamoja na Adolf Mtasingwa, huku Young Africans pamoja na Mudathir Yahya, bato nyingine ambayo itatokea hapo. Lakini overall Yanga mpaka mchezo wa dhidi ya Singida walikuwa na unbeaten 18, hawajafungwa mechi 18. Yani mara ya mwisho Yanga kutoka vichwa chini ilikuwa ni Machi 17, 2024 dhidi ya Azam FC. Azam FC katika NBC Premier League ambao walishinda magoli 2-1, magoli ya Gibril Sillah na dakika 18 na Faisal Salum almost dakika ya 52 ilitosha kabisa Yanga kutoka vichwa chini. Kwa upande wa Yanga goli dakika 10 Clement Mzize aliweza kuandika bao la kuongoza, lakini tangu Azam FC amefanya hivyo Machi 17, 2024 Yanga haijafungwa tena mpaka leo. Kwa kuelekea mchezo huu yako matukio mbalimbali ambayo tutaenda kuyashuhudia. Binafsi nataka kuona je, Azam FC kupitia kwa wachezaji wao wale ambao walifanya vile wapo mpaka hivi leo. Yuko Faisal Salum ambaye alifunga, lakini yuko mchezaji kama Gibril Sillah ambaye alifanya vile hii leo pia wako fit. Je, wataenda kukionyesha? Yes, unaweza kusema ndio, kwa sababu hicho kiwango bado wanacho. Gibril Sillah anaendelea kuassist, Faisal anaendelea kuassist. Kwenye msimamo, nafasi ya kwanza Young Africans michezo minne, michezo 8, alama 24. Magoli ya kufungwa ni 13, hawajaruhusu goli hata moja. Dhidi ya Azam ambayo iko katika nafasi ya 4, yenyewe imecheza michezo 9, alama zao 18 na magoli ya kufunga ni 12, magoli ya kufungwa ni 3. Ukiondoa wanabaki na magoli 9 ambayo wamesalia. Overall ukiangalia hizo takwimu unaona offensive, defensive, attacking Young Africans wako vizuri. Japokuwa kuna maneno hapa na pale kwamba Yanga wafungi magoli mengi, mchezo mpira wa mguu huwa hauko hivyo. Sometimes unapaswa kusifu timu ambazo zinakutana na Yanga mpaka Yanga inakosa kufunga magoli mengi. Yanga wana 100% za ushindi, wana 100% za kiulinzi, kwa sababu mpaka hivi sasa wana michezo 8 na clean sheet 8. Dhidi ya Azam FC ambayo imeruhusu magoli 3 katika michezo 9, si wastani mbaya kwenye 100% unawapa 80% kwa sababu ni uwiano mdogo sana wa kuruhusu magoli 3 kwa magoli 12 ambayo wao wameyafunga. Kwa hiyo to me nikiutazama huu mchezo, yes, Young Africans ni favorite kwenye huu mchezo kwa matokeo yaliyopita. Kwenye michezo 6 Yanga ameshinda michezo 4, sare 1, sare ya magoli 2-2, lakini Azam FC akashinda mara moja ambao ni 2-1, na ushindi wenyewe ambao waliushinda ndo ushindi wa mwisho ambao Yanga haijafungwa mpaka leo. Asilimia 55 za Yanga 55% kwa Yanga kushinda, lakini 45 kwa Azam FC kupata matokeo kulingana na ubora wa vikosi vya timu zote mbili.